Sasa ya Last General, na hii pia wanaita Blood Dancers, na inazidi kusonga mbele kutoka Wisonic Family, na sasa tumekuja na moto mwingine mkali. Twende katika sehemu hii hapo ya tatu. Basi tulikoishia ndiko pale tunakusonga mbele zaidi. Basi ndio sehemu ilikoweza kufika. Hii ni kama safe house kwa watajisiri kwa muda hapa. Baada ya kusubiri muda mfupi, basi watasonga mbele ya safari. Maadamu walichokuwa wanakitafuta bado hawajakipata.
哎呦，我这个
Binti anasema nimechoka, ni amechoka kweli. Hii safari kwa si ndogo, maana amepambana vita vingi, kila mtu amechoka kila mahali. Kama kuna sababu ya kumlaumu mtu yote. Wakati sasa vijana wawili wale nao walikuwa wakiwasupport, sasa walikuwa mpotezana baada ya kizangati kikubwa kilichoweza kutokea. Walifika katika maeneo bondeni na njia rahisi ndio hii. Kama bro tunapandaje hapo sehemu mlima umesimama kama moja hivi.
这是绝路，
Kavuta kamba na jamii kama baada mimi kupanda unifuata. Mimi siwezi panda hapo, utajua mwenyewe.
咱就从这儿爬。
Kama umekuja hapa kufa utakufa mwenyewe. Kama bro nakubali mimi nife kweli nipande hapo?
好，先让开。
Wewe ni kichani ni utapanda utaki utaacha. Tai. Akavuta kamba sasa na mwisho alirusha pale juu. Kaona huko imetati vizuri ambayo sasa inabidi unifuate na mimi. Hatani. Kapanda wa kwanza mzee. Jamaa anacheki nyuma ni mwoga mzee. Ha. Anaogopaje? Mjapani wewe hapo mzee anapitia hapo hapo na njia ndio hiyo hiyo. Ha, wakikuta pale ni bala blue. Jamaa akicheki nyuma akasema bro twende.
我拉你上来。
Kamba hiyo hapa mbasa mzee. Inabidi apande cha cha. Chap chap yani. Wakoa mapene mzee mzima Mjapani hapo anapitia hapo hapo. Sasa ni parefu mzee. Doroka uone tunazoa mavi kwa chepe tu. Ha. Noma. Tele.
什么？让中国的武装分子给跑了？
Sasa huyu ndiye alikuwa akisimamia kule, anasema taarifa alizoleta kwamba ni kwamba wana binti wametoroka. Mtoroka na mzee, lakini wana wasiwasi na bibi pia ilishamwele Templeman.
我们马上
Anasema lazima kama kweli hizi taarifa zitakuwa zimehifadhiwa katika matempo, lazima tukage kila mahali au mabinti wale watakuwa wameshapata siri hiyo.
什么意外，你还可以去南山的圣母教。
Binti anasema kuna siri hiyo ya huyo Nanjing Great, yani mauaji ya Nanjing Great Tales yamehifadhiwa kwenye makanisa na binti anaijua siri hiyo. Sasa inabidi isome ramani ili kufahamu ni sehemu gani kanisa lilipo, ani wapi. Na binti alimdokeza huyu ni katika kanisa wanaita Saint Joe, wanaita Saint Mary's, yani Mtakatifu Mary. Temple lenyewe ndio ile hapo baada binti kufuatilia. Sasa siri ni kwamba kujua ni wapi lipoweza kuwekwa, maana kama huwezi kujua itakuwa na hadithi nyingine ngumu. Sasa Mjapani naye pia ashapata siri hiyo, na wakifahamu hapo itakuwaje? Na hapo ndio balaa lingine linapoweza kuanzia. Mara ghafla huyo ukiwa hapo mzee, Mjapani wa kwanza kufika pale. Mzee mzima mshumali mdondoka ulikuwa mzito.
进。
Huko na wenyewe unaumiza kichwa.
头，你找我？
Basi baada binti kuchunguza sana kama vipi nimepata taarifa ambayo nafikiri mambo ni safi, nishafahamu sehemu gani kanisa lipo na binti tuondoke mapema zaidi kabla tujaweza kuchelewa.
红华寺街头
Lakini baada ya hapo itabidi wahitaji kupata msaada zaidi, maana hawawezi kwenda wenyewe.
点了，
Lazima mpate mtu ambaye at least anaweza kufahamu kuhusu kanisa hilo.
是圣母教堂，接头人是菲利普神父。
那还等什么呢？赶早不赶晚呢。
Ila kuhusu mtaa na sehemu kanisa lipo, binti alishaweza kufahamu. Basi na wenyewe wakafuata bila kujua Mjapani yuko ndani. Mzee akasema ngojeni kwanza.
小鬼子把咱们的路
Mjapani ametia ulinzi hapo, lakini pia wengine wako kule ndani wanafanya inspection tu, wanakagua kila mahali. Kasema sasa itabidi kila mtu agawanye majukumu hapa.
一旦他们从四面八方包围过来，
Kila mtu hesabu kwake mtu tatu tatu hapo.
非常熟悉。
Lakini kazi kumbuka ni sio saida kamba haijalishi, maadam tumekubali kufanya misheni moja inabidi tuwe tayari. Walichokifanya huwezi amini. Watu walifinywa. Eh bwana. Kuna mja pale kwa kiingia pale ulifinywa wote mzee. Kibo. Chinja. Noma sana. Kibondelele. Ha, bibi ni noma huyo.
换衣服，
Anasema sasa inabidi tutenge mavazi ya na mwisho ndio itakuwa ni njia rahisi ya kuingia pale. Maana hivi vingi wakavalia mavazi hayo. Wenyewe wanaita ni helmet, kumbe ni sufuria. Kibo. Ha. Watapenda mzee.
止まれ。
Wewe simameni hapo.
どこの所属だ。
Mbona taarifa hatuna?
政府特務省
Kitambulisho ambayo mpuuzi ni kitambulisho cha nini?
我が国
Kamanda wako anafahamu taarifa za askari
した。なぜ
kadhaa kuingia hapa katika ngome hii na muda ni huu.
はない。
Kamba kopisha njia, kuna sababu ya mimi na wewe kubishana.
と行かせてくれ。
Unabishana na amri?
バカ。
Wewe kimoja nisikia au nini? Pisha njia mpuuzi wa mwisho, pimbi wa kijani.
すいません。
Okay sawa mheshimiwa, njia ni nyeupe.
急げ。
Ilibidi kumtii tu ana jinsi, maana sasa hivi sio mavazi yao. Kwa jamaa atambea, najua kabisa hapa atakuwa muuza wenzio kwa bei ya nyanya. Ha. Hapo ndani mzee kitakachonuka hapo au utapenda shule. Sasa walipofika mara kuna ka kilomita kwa hapo ndani. Ina maana hiyo ilikuwa ni getini tu. Sasa ukacheki ramani jinsi ilivyokaa. Kanisa liko kwa mbali mbali. Kwanza niisomea ramani maana si unajua mapimbi yako kule ndani.
安全，走。
等等，情况不对呀，
怎么了？
我有一种不祥的预感。今天这次行动可不是想象的那么简单，我们还是慎重一点。
Anasema takwenda kwa mahesabu. Wakati pia na binti naye kumbe wenyewe wameshajua Mchina lazima atafika hapo. Nao walikuwa wakijaribu kuangalia kanisa kwa mbali kwamba pindi Mchina atakapoweza kutia maguu pale, basi hapo ndipo atakapoweza kuanzisha mashambulizi.
门口，
Anasema inabidi na sisi tuingie kwa mahesabu, maana tujui maadui zetu wamejipanga kiasi gani. Lazima ufahamu jinsi gani adui yako amejipanga.
跟我。
Sasa kama wako ndani basi wangelitia ulinzi pale getini, maana hakuna mtu, wengine wameshajificha huko porini, wasubiri tu Mchina tie timu pale ili waanzishe mashambulizi. Sasa binti ndio kiongozi, wakaingia hapo. Hello. Hiyo ni balaa bulu salasulu. Haya. Kaangalia usalama, mambo ni safi. Maana kienda tu kichwa kichwa mzee amenunua mziki kwa jero. Ha.
我说的没错吧？
Anasema angalia mapimbi unavyoingia. Umeona?
今天
Ama ni kweli hata plani yako ilikuwa vizuri zaidi. Kwa hii ilikuwa ni plani ya mtu.
分成三组，分别包围，
Huyo mpambe anamuita Mishima.
抓获他。
Naye pia anajifunza kuwa na roho mbaya. Hana roho mbaya lakini anajifunza kuwa na roho mbaya. Yaya. Watu wakafungua mzee wakakagua kila mahali. Sasa huko ndani na wenyewe wakafuata. Yaani anaendaga utafikiri manyumbwa. Bastola mbele mzee ameshika kaka kalamu. Ase jamaa yako naye anafuata kwa mbele. Sasa mabinti wamfika huko anashangaa mtu amesimama mrefu tokea amefungua mlango hata hastuki, kasimama vile vile. Wakajua hapo basi. Alafu sura yenyewe mzee imekomaa ngozi ya goti na ni at least. Sasa usipoenda kwa makini umefia wote hapo ndani. Lazima uwe makini maana hawajui ni mtego gani umewekewa. Yaani amekuta mtu amesimama pozi safi sana. Binti abidi amwangalie.
佛祖与圣母同
Onyesha sura yako tafadhali.
的光芒照耀无
Tunahitaji mazungumzo na wewe. Kimya. Binti akajua hapa si salama. Huyu jamaa vipi mbona hazungumzi? Natoka ameingia hata astuki. Amekufa au ni vipi? Na mtu akifa hawezi kusimama. Lazima ni hai huyu.
照
Hajafa hapa. Baba panga hiyo. Kibo. Panga ikapanguliwa, binti ameona hilo. Kibo. E bwana.
Se, alikula round kick mzee. Eh bwana. Kibo. Moto. Aha. Noma sana hii. Binti ambayo jamaa huyu anijui vizuri. Ana ndevu moja tafikiri kibeberu. Pipe ukimwelekea. Haogopi mzee. Kibo. Hiyo. Acha. Hapo sasa. Che. Mwepesi mzee. Kibo. Wacha we. E bwana. Halo. Vuta pembeni. Sasa mabinti wako kwenye shule maskini, nani atakayeweza kuwasaidia?
奇怪啊，
Sasa wamezunguka wanashangaa, vipi, mbona haoni kitu? Asena sema mabinti, mbona watu walikuwa wengi hapo, mpotea wapi? Hawajajua na hii kwamba ametegwa.
我只是感觉
Asema mheshimiwa, inabidi turudi, maana mambo si sawa. Huko ndani mtu anapigwa manda chuzi. Hii inaitwa 2 in 1, 1 in 2. E bwana, alipewa bisu moja mzee, hii inaitwa msauzi. Alitema kisusio kama mbuzi wa shughuli, na game liliangulia pale pale. Ase, mabinti wamepambana vikali, lakini kwa pembeni kuona kama vile mtu amekufa. Maana huyu nilikuwa ni mtu wa tempo hili, wa kanisa hili. Sasa naye pia ameuawa. Sasa siri ataipataje? Maana mtu ndio wa muhimu. Hapa ndo balaa wamechemka. Wakati huo mjapu sana tia timu pale. Ase, ambaye tuwe makini na karasi wenzetu wakawashambulia, walijua kwamba ni Wachina wamevaa mavazi yao.
你感觉到
Hapo sasa waliposikia milio ya risasi wakajua kumenuka. Sasa inabidi watoke nje. Amba twende, nifuate mimi. Chuma kibo hura hapo. Binti ni wepesi mzee, hiyo kitu noma sana. Bala blue kamanda huko milioni anashika masikio tu kama vipi sebro?
这是怕念叨来，不念叨不重要。
Eh? Tushambulie tuendelee kuingia ndani kama wewe unauliza nini? Endelea kupiga chuma tu. Japo likufa Wachina wengi, lakini hawa sasa wako clear shot, ina maana wanawaotea tu, wao wanalindwa na ngao hizo. Hizo ventilation hizo zinawalinda. Sasa ni moto mkali. Kutoka nje ni msala. Binti risasi magazine zimeisha. Kwa hiyo kama kamata usijali, bado uko pamoja. Ngoma mbili zimesanukia mzee wako, mtu tatu. Wakaongezeka na wengine. Binti anawagea zawadi tu. Hai, hizo ni viazi mviringo mzee, wenye uwezo wa kudaka kaa Juma Kaseja na zidake. Ha, bala. Ase mzee tuondoke hapa maana jeshi limeongezeka kwa wingi zaidi. Tunafanyaje sasa? Kavuta msauzi, naamini kwamba upango utafanya kazi ambayo mpuuzi ni. Twende nifuate mimi. Hapo mzee, hawajatoka kumekucha. Kibo. E bwana. Che. Huku ndani wanaingia. Bila kuwajua mabinti huku ndani pia. Ase mziki uliokutana nao ni shughuli. Ilipigwa panga hiyo. Huku anaendaga tu mzee, utafikiri Masai anachunga ng'ombe kule mbugani. Walikutana mziki mnene. Binti ambaye kupiga kwanza hii, alafu inafuata we. Fala we. Eh bwana. Mmoja anaruka samba solti, alipenda. Kutanishwa na dafu hiyo. Ho ho. Hiyo ni sehemu ya tatu tu ya moto mkali wanaita The Blood Dancers, na hiyo ndio habari ya Sonic Family. Huu ni Young Man kivingine tena. Yaani nimekuja na moto mkali. Hey. Hello. Mziki. Kibo. Wacha. Hapo sasa. Kamanda anapiga upanga tu. Vitus. Na anajitetea mzee. Nimekuambia anaga roho mbaya lakini ndo anajifunza kuwa na roho mbaya. Kato binti anaangalia. Yupo na kamanda huko. Ase. Kamanda huyo wanamuita Ninji Komura. Nini kinafuata sehemu ya 4?
Hiyo ni sehemu ya tatu inaishia hapo, lakini sehemu ya nne usikose ya moto wanaita Blood Dancers, wanaita Blood Blood Dancers, wacheza upanga au mi sijui, lakini twende hivyo hivyo katika sehemu inayofuata.
地间，雨里飞翔，生命在战场中。